Habari za wakati huu ndugu watazamaji, mbele yenu ni wanafunzi kutoka Chuo cha Sokoine cha Kilimo katika shahada ya uhandisi wa kilimo cha umwagiliaji na rasilimali maji, na siku ya leo tunaenda kueleza juu ya faida za matumizi ya trector katika sekta ya kilimo, na nawakaribisha wataalamu wenzangu ambao wataenda kuelezea swala hili kwa undani zaidi. Karibuni.
Moja kwa moja kwenye kuzungumza matumizi na faida za trector. Kuna aina nyingi za trector, lakini naomba nizungumzie Asas 6014 kama inavyoonekana hapa. Mkulima kama mkulima anaweza kutumia trector kwenye nyanja ya uandaaji wa shamba. Maandalizi ya shamba yatakuwa marahisi sana unapotumia trector kuliko kutumia jembe la mkono. Pia trector hili linaweza kutumika katika kulima. Unapolima unaweza kutumia dakika 45 mpaka lisali moja kwa heka moja, na kwa siku moja unaweza kulima ekari zisizozidi 10 na unakomboa wakati kabisa. Pia trector hili linaweza kutumika kwenye uvunaji. Uvunaji wa mkono unakuwa ni mgumu sana na unatumia muda mrefu, lakini kwa kutumia trector hili unakuwa umerahisisha na unatumia masaa machache sana. Pia naomba niseme faida ya mwisho, unaweza kutumia trector kwenye umwagiliaji na kupiga dawa shamba lako. Unaweza kufanya vizuri kabisa na kwa wakati mchache kuliko mtu anayetumia mkono. Naomba nimkaribishe mwingine anayeendelea kwenye swala zima la namna ya kutunza na namna ya upatikanaji wa trector. Karibu.
Napenda kuzungumzia swala zima la upatikanaji na uhifadhi wa trekta zetu, hasa kwa wakulima. Jinsi ambavyo unaweza mkapata trekta ni kutengeneza vikundi vya ushirika ambavyo mnaweza mkawa na nguvu ya kuweza kuchangia kununua trekta wenyewe, au inaweza ikawa mkakopa kutoka benki mkapata hela ambayo itakuwa inatosha kwa ajili ya kununua trekta kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha kisasa kwa kutumia trekta. Lakini pia nizungumzie swala zima la uhifadhi wa trekta ambazo tutakuwa umeshazinunua kwa gharama kubwa, ili kuweza kuzilinda zibaki na ubora ule ule, zitumike kwa muda mrefu. Tunahitaji kuwa na sehemu nzuri na salama kwa ajili ya utunzaji wa trekta zetu. Kwa hiyo unaweza ukaona kama mazingira yalivyo hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, tuna sehemu nzuri kabisa ya kutunzia trekta zetu. Kama unaweza ukaona pale ni eneo salama ambapo zimetunzwa, zinaonekana na zimetunzwa kwa muda mrefu, zinatumika, zinaonekana ni mpya kabisa. Lakini pia hili pia ni sehemu ambapo trekta na vifaa mbalimbali vya vinavyotumika kwenye kilimo zinaweza zikawa zinatumika na zimetunzwa, zitatumika kwa muda mrefu. Hivyo basi nitoe wito kwa wakulima kutengeneza maeneo mazuri na salama kwa ajili ya utunzaji wa vifaa vyetu, hasa trekta ambazo zimekuwa zimenunuliwa kwa gharama kubwa kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha kisasa. Lakini pia katika utunzaji tuangalie swala zima la usalama pale ambapo kunaweza kukawa na milipuko ya moto, tuiondoe vile vikwazo ambavyo zinasababisha kwamba kulikuwa kwa moto, ili trekta zetu zibaki kuwa salama, na tuangalie zisinyeshewe mvua kwa ajili ya kuweka mazingira ya usalama katika vifaa vyetu. Asanteni, ninaomba tushirikiane katika kilimo.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo naamini tumeshapata umuhimu juu ya matumizi ya trekta na faida zake. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi unaweza ukatembelea chuo cha Sokoine SUA au wasiliana na namba zifuatazo.